Watazamaji wa TV ya Pendo, hujambo mahali popote ulipo. Kwa mara nyingine nimerejea mimi wenyu Pendo TV, nimewakosa sana na ni tarajio langu ama ni matumaini yangu mahali popote ulipo usalama na ubuheri wa afya. Karibu sana kwenye mjadala wa leo. Leo nataka kuongea juu ya nini? Leo kuna mada ambayo nataka kuileta, na ile mada ambayo nataka kuileta siku ya leo ni mambo yapi unayopaswa kuyafanya wakati mmemaliza kufanya ngono, wakati mmemaliza kufanya tendo la ndoa, wakati mmemaliza kuvumbulana, wakati mmemaliza kugongana, ni mambo yapi unapaswa kuyafanya? Ni kwa sababu kuna yale mambo ya muhimu unapaswa kuyafanya kama mwanaume, kuna yale mambo unapaswa kuyafanya kama mwanamke. Ni mambo gani unayopaswa kuyafanya? Ama wewe tu haja yako ni uende ukojoe mahali pale, ukishakojoa yani unafanya nini? Umemalizana na hoja yako? Hapana, kuna mambo ambayo unastahili kuyafanya ambao ni mambo ya muhimu sana katika maisha yako. Mambo hayo ndio nataka tuongee juu ya leo, mambo ndio nataka tuzungumzie juu ya leo. Na kabla sijaanza, kwa mara nyingine niwakumbusha kwamba ni mimi wenyu Pendo TV, na niwakumbusha ni vizuri ukaweze kushare, kulike na kusubscribe katika channel ya Pendo TV. Na niwakumbushe tena ni vizuri ufinye kengele ndiposa ninapoweka video ikaweze kukufikia kwa njia ya urahisi. Na ninawaambianga kwamba ule msaada ambao mnaweza kunipatia ni wa kufanya nini? Ni wa kubonyesha kengele ndiposa napoweka video ikakufikia kwa njia ya urahisi. Msaada mwingine ni wa kushare, kulike na kusubscribe na kuacha comment mahali pale. Na ninafurahishwa sana na upendo wenyu ambao mmenionyesha ya kwamba umeendelea kunitazama, kunisikiza, na hata kuna wale watu ambao wana umri mkubwa kuniliko, lakini wananiuliza maswali na ninawasaidia jinsi niwezavyo. Kwa hivyo mjisikie mkiwa huru, nawaambianga hapa ni nyumbani, tukaweze kusoma pamoja, tukaweze kuelimishana. Ni kwa sababu hata mimi si ati ninajua mambo mengi sana, lakini kupitia ile encouragement yenyu mnani encourage, at least nakuwa na ile nini, nakuwa na ile nguvu ya kufanya utafiti wangu zaidi na kuwaletea mambo ambayo yanaweza kuwasaidia. Kwa hivyo karibuni sana, mujisikie mkiwa nyumbani. Jambo la kwanza unalostahili kufanya wakati mumemaliza kugongana ni kuoga. Nenda bafu ukaoga, ndiposa ukaweze kufanya nini? Ukaweze kuondoa ule uchafu. Kuna watu wachafu hata wakishamaliza kugongana, huyo mtu hawezi akaoga. Huwezi ukaoga vizuri mpaka zile nywele ambazo zenye ziko katika sehemu zako za siri zinajishikilia hiyo nini, hiyo shahawa inajishikilia mahali pale. Ukitembea huku unaenda ukinuka mbele ya watu, yani umchafu, hujafanya nini, hujatimiza ule usafi, hujazingatia usafi, unaenda kufanya nini, ukitoa harufu mbaya. Kwa hivyo ni vizuri wakati tumemaliza hili tendo la ndoa, wakati umemaliza kugongana, wakati umemaliza hili tendo, enda kwa bafu, enda ukafanya ni enda ukaoge. Zingatia usafi wa hali ya juu sana. Hakuna kitu kibaya kama kugongana, urudi utembee kabla haujaoga, urudi ukae kitandani kama haujaoga. Hizo blanketi hata uwezi ukafanya ni uwezi ukajifunika. Kwa sababu gani? Kwa sababu kusema ukweli, shahawa huwa hazinuki vizuri. Haya mambo ni mazuri sana, ni matamu sana, lakini kuna usafi ambao unafaa kuzingatia baada ya kufanya hili tendo. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili ambalo unafaa kulifanya ama unafaa uzingatie, mnapomaliza hili jambo, ni vizuri kwenda msalani ama chooni ukafanya nini? Ukakojoe. Unajua wakati unaenda kukojoa, mkojo unapotoka, unatokanga na uchafu mwingi. Kwa hivyo ule uchafu umejishikilia katika mwili wako, katika uume wako ama katika uke wako, unapatanga nafasi ya kufanya nini? Unapata nafasi ya kutoka. Na unapotoka inazuia ama inapunguza wewe kupata infections. Unajua kuna zile infections zinaweza zikakupata hasa kama ule mwanaume ambao umekuwa na yeye ni mwanaume ambao humwamini, ama ule mwanamke umefanya mapenzi na yeye ni mwanamke ambao haumwamini, unamshuku, na maybe hamjatumia nini, hamjatumia kinga kama condom. Kama unashuku huyo mtu, wakati unamaliza hili tendo, nenda kwenye choo ukajisaidie. Unapoenda haja ndogo, huwa unasukuma ule uchafu, unafanya nini? Unatoka. Na unapofanya hivyo unapunguza kupata mambo kama infections za STIs, unapunguza kupata infections kama za magonjwa, Kupunguza kufanya nini? Kupata maradhi. Kwa hivyo ni vizuri wakati mumemaliza kugongana, wakati mmemaliza kufanya hili jambo, kimbia chooni uende ukafanya nini? Uende ukakojoe, ndiposa ukaweze kupunguza zile infections zinaweza zikafanya nini? Zinaweza zikakupata. Utafiti unaonyesha kwamba wakati unaenda msalani tu baada ya hili tendo ukakojoe, kuna uchafu huo unatoka, na ukitoka at least inafanya nini? Inapunguza wewe kupatwa na STIs ama haya magonjwa ya mnapatanga mtu wakati umeshiriki hili tendo la ndoa ama wakati umeshiriki ngono. Jambo lingine, wakati umemaliza kuvumbulana, ni vizuri unakunywa maji mengi, una hydrate mwili wako. Kuhydrate kwa nini? Kwa sababu unapokunywa maji mengi yanakusaidia kuenda chooni mara mingi sana, na wakati unaenda chooni kujisaidia haja ndogo ama kukojoa, kumbuka nimekuambia kwamba uchafu mwingi unatokanga wakati unafanya nini? Unaenda haja ndogo. Kwa hivyo wakati unaenda msalani kujisaidia, wakati unaenda chooni kukojoa, umekunywa maji ya kutosha, unakuanga na haja kila wakati, unataka kufanya nini? Unataka kwenda chooni. Na wakati unaenda chooni kukojoa mara mingi, ule uchafu unafanyanga nini? Huwa unatoka. Kwa hivyo ni vizuri sana wakati umemaliza hili tendo, hydrate your body, kunywa maji ya kutosha, kunywa maji mengi, ndiposa ukaweze kuenda chooni mara mingi iwezekanavyo. Kuenda chooni mara mingi iwezekanavyo baada ya kuvumbulana, hiyo ni faida kwako, kwa sababu ule uchafu unafanyanga nini? Ule uchafu huwa unatoka na yale makojoo. Jambo lingine ambalo unapaswa kulifanya baada ya hili tendo la ndoa ni kitu kinaitwa kuoga. Kuna watu hawaogangi, unashinda ukinuka mchana mzima. Ni vizuri baada ya tendo hili la ndoa ama baada ya kufumbulana uingie kwenye bafu, uende ukafanya ni uende ukaoge. Oga sehemu zako zote za siri, oga vizuri, fikia kule unafaa kufikia. Saa hiyo umesweat kwa sababu hili tendo la ndoa lazima utumie nini? Lazima utumie nguvu. Kwa hivyo hata umefanya nini, umesweat, umetoa ile jasho, unanuka kijasho. Kwa hivyo after hili tendo ni vizuri kufanya, ni vizuri kuenda ukaoge, ukautoe nini, ukautoe ule uchafu, usikie ukiwa fresh. Hata kwa sababu kuna wale watu wakifanya hili tendo huwa wanarudia mara ya pili. Usikubali kurudia hili tendo mara ya pili kama hujaenda kuoga. Nenda ukaoga hizo sehemu zako za siri kwanza, ukatoe ule uchafu huko, ndiposa ukafanya nini, muje murudie mara nyingine. Kwa hivyo ni vizuri kuzingatia usafi wa kiwango cha juu sana, ndiposa hata malazi yenyu yakawe masafi, hata wewe mwenyewe ukadumishe usafi wa mwili. Hilo ni jambo lingine. Jambo lingine ni connection. Usijaribu kutoka hapo kama hamja connect na mpenzi wako. Kuna watu wanakuanga na haraka mingi sana, ndio mumefumbulana, mumekulana, mumefanya hili jambo, mmegongana, lakini una haraka zingine unashindwa, sijui ni moto anaenda kuzima, sijui anaenda wapi. Wewe umefumbula mtu wako, lakini una ile haraka, unataka kuenda mbio mbio. Wacha nikuambie, kama unataka kufanya hili jambo vizuri na ama hili tendo vizuri, unataka kufurahia, wacha haraka. Sijui mnakuanga na haraka za kwenda wapi. Wewe ukishamoka hivyo unataka kuchomoka, unachomoka unaenda wapi? Huo ni wakati mzuri sana wa kuconnect na mpenzi wako. Huo ni wakati mzuri sana wa kuconnect na mume wako. Ni wakati mzuri sana wa kuconnect na mke wako. Wacha kuwa na haraka ya kuenda. Kuwa na wakati mwema wa kuconnect na mpenzi wako. Unaanza kureflect ama kufikiria nimesikia namna gani, unaanza kufikiria na hili jambo nimefanya, nimelisikia namna gani. At least unakuwa na ule wakati wa kubond na mpenzi wako. Mpenzi wangu, umesikia aje? Leo nimekupelekaje? Leo gari umeendesha umesikia hilo gari liko namna gani? Kuwa na ule wakati wa kubond na mpenzi wako, usiwe na haraka. Sijui ni haraka ya nini watu wanakuanga nao. Kuwa na wakati mzuri wa kubond na mpenzi wako, usikuwe na haraka. Kwa hivyo connection ni kitu ya maana sana. Wakati mmemaliza kuvumbulana, usiamuke. Wanaume wengi wakati wamemaliza hili tendo ni kung'oro na kulala, huwa wanalala. Unaona mwanamke usingizi umefanya nini? Usingizi umemchukua. Ndio unasema ni kurelax, lakini kabla hujalala, ebu jaribu sana ukaweze kubond na mpenzi wako. Ebu jaribu sana ukaweze kuleta ile connection katikati yako na mpenzi wako, sio kufanya hili jambo alafu unaamka mara moja unafanya nini, unajipatia shughuli.
Wakati wa kuvumbulana, wacha shughuli zako zikaishie mahali pale, wacha mbio zako zikaishie mahali pale. Kwa hivyo ukimaliza kuvumbulana, tulia mahali pale, bond na mwenzako, kuwa na ile connection na mwenzako, muulize umesikia namna gani, muulize mpenzi wangu, leo nimekupeleka namna gani, leo nimekufikisha kileleni, leo umejihisi, umejisikia namna gani. Ni vizuri kuwa na nini? Kuwa na ile connection na kuwa na ile bond. Hayo ndio mambo unapaswa kufanya nini? Kuzingatia wakati umemaliza kufanya nini? Wakati umemaliza kufanya hili tendo la ndoa, ama wakati umemaliza kuvumbulana na mpenzi wako. Na ukiyazingatia hayo mambo, ndoa yako, mapenzi yako, uhusiano wako utafanya nini? Utasimama imara, hautatingizika kama utayazingatia hayo mambo. Haya tu ni baadhi ya mambo ambayo nimetaja, kuna mengine mengi, lakini leo nataka tu kuyazungumzia haya, hayo mengine nitayaleta baadaye. Niwakumbushe tena, ni mimi wenyu Pendo TV. Siku ya leo najua kwamba kuna jambo ambalo umeshika, kuna jambo ambalo umesoma. Ni kwa sababu nakujanga hapa ili tukaweze kufanya nini? Tukaweze kusoma. Na ni vizuri ushare, ulike na usubscribe na uache comment mahali pale. Na kama kuna mada ambayo unataka nilete mahali hapa, unaweza niandikia pale kwa comment, ili nikisoma comment yako nitajua vile nitaleta hiyo mada ama huo mjadala ambao utakuwa umefanya nini, ambao utakuwa umeniomba kuleta. Siku ya leo wacha nifikishe hapa. Mara nyingine niwakumbushe, hii ni Pendo TV ambao tunakujanga hapa kusoma na kuelimishana. Wacha tuonane wakati wa kesho. Shalom, shalom, shalom.